Kwa majina naitwa Malongo Mohamed Salumu, ni diwani wa kata ya Bujura. Tunashukuru sana ujio wa Mheshimiwa naibu waziri na mbunge wa jimbo letu la Busanda. Ujio wake kwetu sisi ni faraja kwetu na ni furaha kwa kututembelea. Tunamshukuru sana. Lakini pia ujio huu tunamshukuru kwa sababu amekuja kujumuika na sisi kama wachimbaji, sisi kama wanabusanda. Hivyo tunamshukuru sana. Jukumu letu ni kuendelea kumuunga mkono na kumwombea Mwenyezi Mungu amtangulie ili aendelee kututumikia vyema sisi wanabusanda na wana Tanzania kwa ujumla, kwa sababu yeye sasa hivi sio mbunge wa jimbo letu peke yake. Bahati aliyoipata yeye kwenda kuteuliwa kuwa naibu waziri wa TAMISEMI ni fursa iliyoenda kumfungulia milango ya yeye kuendelea kuitumikia Tanzania kwa ujumla.
Tufikishie ujumbe wetu kwa mama.
Salamu zimefika.
Leseni ziongezeke kwa vijana, wachimbaji wadogo wadogo.
Salamu zimefika. Salamu zimefika. Tena hilo liko chini tu ya waziri wa madini Mavunde.
Asante.
Kakangu Mavunde, hili limefika. Haya.
Nafurahi sana.
Haya.
Karibuni sana bwana.
Haya, asante.
Sote kwa pamoja tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha wizara ya vijana. Kwa hiyo yale mambo ambayo yanahusiana na vijana yataratibiwa kwa dawati lile la vijana, na mambo ya leseni sasa kutoka kwenye wizara ya vijana wao watakuwa wana organization nzuri ya kuweza kumfikia Mheshimiwa Mavunde. Lakini kama mimi mwakilishi, kama mbunge wao, na kwenda kuongea na Mheshimiwa Mavunde namna gani wanavyojiorganize kwenye vikundi. Kama kile kikundi ambacho tulikiona Nyarugusu majuzi. Kile kikundi kimejiratibu, kina wanasheria, kina namna ya kujiendesha na tayari wana leseni. Kwa hiyo hata hawa vijana walioko huku na wenyewe maeneo ya Butobela na Ngula wanaweza wakakaa pamoja, wakajiratibu, wakafata mfano kama ule ulioko Nyarugusu na wao tukaangalia namna ya kuweza kuweka pamoja wakawa na leseni yao ya uchimbaji. Ni mambo ambayo yanawezekana na yanazungumzika.
Moja ya sifa ambayo najisifia mimi kama mgodi wetu hapa, tunaweza kutoa ajira kubwa sana na vijana. Tunasaidia vijana wengi sana, na pia support ya serikali ni kubwa sana, na hii inatuwezesha hata vijana wengi waliopo hapa, matukio ya ovyo hayawezi kufanyika kabisa, sababu vijana wanapata riziki kwa mgodi wetu. Pia tunaomba wawekezaji wengine wafanye kama sisi tunavyofanya pamoja wani. Kwenye fursa kwa ajili ya watu wengine waajiri, kwa sababu hatuwezi tukachukua watu wote, japo tumejitahidi.